Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum wa rahmatullahi wa
Allahu akbar. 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 La ilaha illa Allah. Allahu akbar walillahil hamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna Isa Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min Allah. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumtakia rehema na amani Masihi wa Mwenyezi Mungu Isa bin Maryam,
barakatuh.
ambaye yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni neno la Mwenyezi Mungu aliloliweka katika mwanamke Bikira Maryam pamoja na ni roho wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nakuhusieni, na kwanza natanguliza kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu apekee aliyeumba kila kitu, pamoja na kumtii. Ndugu zangu, leo ni siku kubwa, ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe, Yaumul Eid, siku ya Eid al-Fitr. Ni siku ambayo Waislamu walikuwa wanakamilisha nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, wasaumu Ramadhan, ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Leo siku ya Idi ni siku ya furaha kubwa baada ya kuwa tumekamilisha siku 29 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anasema, Walitukmilu liiddata walitukabbiru Allah, timizeni idadi ya haya masiku ya mwezi wa Ramadhani. Itakapofika siku ya Idi, walitukabbiru Allah, mtukuzeni Mwenyezi Mungu kwa kupiga takbira na kufanya mambo mema katika siku hii ya Idi. Kwa hivyo leo ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumuinua Allah tabaraka wa taala, ni siku ya kumsifu Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru kwa kutuongoza katika kheri ya kumjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa wafuasi wa Nabii Muhammad ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tufahamu ndugu zangu, kwa wale wataka waliokamilisha wakafunga ule mwezi wa Ramadhani vile ilivyotakiwa kufunga, basi wao ndio wenye furaha siku ya leo. Wale waliofunga vizuri imana wa ihtisaba, kwa imani thabiti na wakitaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, siku ya leo kwao ni siku ya furaha sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba pindi mja wa Allah anapokuwa amefunga anapata furaha sehemu mbili. Furaha ya kwanza anaipata wakati wa kufuturu, pindi anapovunja ile breakfast, anapokwenda kufuturu kula chakula baada ya kushinda njaa, huwa anakuwa anasikia furaha sana. Ndio maana siku ya leo inaitwa Eidul Fitri, sherehe ya kula ya kufuturu. Kwa leo ni siku ya kula, ni siku ya kunywa, ni siku ya kuenjoy vyakula kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Lakini sherehe ya pili kwa mtu ambaye amefunga vizuri imana wa ihtisaba ni siku atakapokutana na Allah tabaraka wa taala akalipwa kutokana na ile funga yake, kwa sababu Allah anasema kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asaumu li, saumu ni yangu mimi, na mimi ndiye ninayejua nitakavyomlipa yule ambaye mwenye kuacha vyakula na kuacha vinywaji na kuacha mke wakati wa mchana wa mwezi wa Ramadhani, mke wake wa ndoa kabisa akamwacha, akajizuia na mambo machafu, akakithirisha kufanya kheri. Malipo mimi ndio ninayojua nitakayomlipa mfungaji huyu. Lakini furaha ya mtu aliyefunga sawasawa katika mwezi wa Ramadhani, anafurahi kwa sababu gani? Kwa nini ufurahi? Ni kitu gani unachofurahia? Allah tabaraka wa taala anasema juu ya amri ya kufunga, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, ni lazima kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa wamelazimishwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate uchamungu. Kwa hivyo ndugu zanguni, yule aliyefunga anafurahi kwa sababu kwanza amesamehewa madhambi yake yote. Siku ya leo tunasherekea kusamehewa madhambi yote. Leo kila mtu ambaye amefunga siku zake 30 au 29, siku ya leo ni sawa na kuwa amezaliwa upya, hana dhambi hata moja. Ndio baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unapoisha mtu anakuwa amesamehewa dhambi zake zote. Lakini mwezi wa Ramadhani ni darasa kwa ajili ya uchamungu, la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu. Kwa hivyo ni imani yangu kwamba sasa sisi sote saizi ni wacha Mungu. Sisi sote ni wacha Mungu.
Kwa sababu tumefunga siku zote 29 imanan, kwa imani kabisa, wa ihtisaba, huku tukiwa tunatarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu alitaka tuyaache ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kutufanya sisi kuwa wacha Mungu. Sasa basi, kama tumekuwa wacha Mungu, nini kinachofuata baada ya kuwa wacha Mungu? Kwa kuwa tuko katika kipindi cha akhiru zaman, kwa kuwa tuko katika kipindi cha akhiru zaman, Allah tabaraka wa taala anasema, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya surati Yunus aya ya 25, anasema wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Kipindi hiki tulichopo, Allah ananadi, anawaita wacha Mungu wote duniani kuelekea peponi, yani katika nyumba ya amani, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kuwahifadhi wacha Mungu wote duniani kabla shetani hajapewa mamlaka ya kuitawala dunia, kabla ya vita ya tatu ya dunia haijaanza, kabla misukosuko ya nyakati za mwisho haijaanza. Mwenyezi Mungu anawaita wacha Mungu wote duniani kuja katika nyumba ya amani, kuja Dar es Salaam. Wayadi, anasema Allah tabaraka wa taala, wayadi man yashau ila siratin mustaqim, na yeye Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye katika njia hii iliyonyooka. Kwa hivyo yule aliyemtaka Mwenyezi Mungu duniani kote, ambaye anafahamu kwamba duniani yuko mtu anaitwa Nabii Ilyasa, na amewaambia watu kwamba hiyo nyumba ya amani iko Tanzania, upande wa mashariki wa bonde la Ufa, wakati wa kuja katika nyumba ya amani, kama umepata ucha Mungu, sasa hizi ni wakati wa wewe kuingia peponi, ambayo pepo inaitwa Dar es Salaam. Anasema Allah tabaraka wa taala kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Fanyeni haraka, kimbilieni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wa jannatin ardhuha samawati wal ard, pepo ya Allah ambayo ndio Dar es Salaam, upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hivyo wakati huu tulionao, ndugu zanguni, tumemaliza mwezi wa Ramadhani, maana yake tumesamehewa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, tumesamehewa madhambi yetu. Kwa kuwa tuko akhiru zaman, dunia imeshafika mwisho, misukosuko ya nyakati za mwisho inaanza. Wacha Mungu saizi, wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anakuiteni kuja kuiendea pepo yenu iko Tanzania, manake peponi ni hapa duniani, hakuna mahala pengine. Wa jannatu ardhuha samawati wal ardh, peponi ni hapa ambapo upana wake ni mbingu na ardhi. Kwa hivyo ndugu zanguni, Nabii Ilyasa anakuiteni wale ambao mmefunga imana wa ihtisaba mkapata daraja ya uchamungu. Maneno haya yahdi man yashau ila siratin mustaqim, huu lazima Allah atakuongoza kuendea njia iliyonyooka, kumfuata Nabii Ilyasa anayewaita watu waelekee katika nyumba ya amani ambayo ndio peponi. Kwa hivyo hatutegemei kuwa na mwezi mwingine wa Ramadhani kuanzia hivi sasa. Dunia itakuwa tayari imeshaingia katika misukosuko mikubwa sana.
Kwa hivyo kama nilivyowahi kueleza kwa ndugu zetu wa Manaswara wa Kristo halisi kwamba ile Kwaresma ndio ilikuwa ya kwao ya kuomba msamaha ili Mwenyezi Mungu awaongoze kumjua Nabii Eliya au Nabii Ilyasa na kumfuata. Nikasema baada ya hapo utafuata mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani, kama Muislamu hakupata uchamungu, maangamizi yataanza hapo, tusije kumlaumu tena Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Kwaresma imeisha, Nabii Eliya kila mmoja amemsikia. Ramadhani imeisha, Nabii Ilyasa kila mtu amemsikia. Sasa kinachofuata ni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi yaanze kutokea. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya surati Al-Hajj, ya ayuha nas, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna zalzalata saa shay'un adhim, mtikisiko, misukosuko ya nyakati za mwisho ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo hii misukosuko inakuja, Mwenyezi Mungu anasema utawaona watu watara nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allah shadid. Utawaona watu wamelewa, lakini hawakulewa, bali ni misukosuko na shida. Tumeshuhudia mafuriko makubwa yaliyopika katika nchi za kusini, Zambia, Malawi na Msumbiji. Tunashuhudia vita mbalimbali, watu wako kwenye misukosuko. Tunashuhudia wakimbizi. Tunashuhudia hali ngumu ya maisha kuwahi kutokea katika maisha ya mwanadamu, hakuna kama kipindi cha sasa hizi. Huu ni mwanzo wa matatizo na misukosuko ambayo watu wataonekana wamelewa, kumbe hawajalewa, bali ni adhabu za Mwenyezi Mungu za nyakati za mwisho. Kwa hivyo kwa Mkristo wa kweli halisi ambaye amemsikia Nabii Ilyasa, wakati umefika wa kumfuata Nabii Eliya ili akuingize katika rehema za Mwenyezi Mungu. Wakati unamsubiri Masihi mkombozi wa wanadamu, usiingie katika mikucha ya mpinga Kristo, ya shetani anayetaka kutawala dunia. Lakini kwa Muislamu nikasema kwamba mwezi wa Ramadhani utakapoisha hakutakuwepo tena na mlango mwingine wa kutubia, kwa maana ya kwamba sasa hizi milango ya toba imefungwa. Ambaye amefaulu Kwaresma kuipata vizuri, ambaye amefaulu mwezi wa Ramadhani, automatiki atakuwa ni mfuasi wa Nabii Ilyasa au wa Nabii Eliya kipindi hiki kabla ambapo Mwenyezi Mungu hajaangamiza. Automatic, sitotumia nguvu, sitomlazimisha, kwa sababu atakuwa hauna ucha Mungu huko ndani ya roho. Kwa hivyo lazima mtu atakuwa na macho ya kiroho, atakuwa na masikio ya kiroho, atakuwa na moyo na akili za kimungu kuelewa kwamba huyu mtu anasema kweli, na atamfuata kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema yahdi man yashau ila siratul mustaqim. Kwa hivyo wale ambao mnafahamu habari za Nabii Eliya, habari za Nabii Ilyas, na mmefuatilia na Mwenyezi Mungu kakuonesheni hii haki, wallahu yad'u ila daris salam, Mwenyezi Mungu anakuiteni muje muingie peponi ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia, ambapo ni hapa katika nchi ya Tanzania. Ndugu zanguni, lakini eneo lenyewe kama nilivyowahi kusema halijawa tayari. Masharti ya kuingia peponi, lazima kwanza ushinde nguvu za giza, upambane na shetani ili uweze kupata uchamungu. Hauwezi kuwa umefanikiwa mwezi wa Ramadhani kupata uchamungu kama hujapambana na shetani, kama hujapambana na mtihani wa Masihi Dajjal. Na kama umeshinda mtihani wa Masihi Dajjal Na umefunga vizuri, lazima unafahamu kwamba dunia hii iko ndani ya kipindi cha shirki na watu wote wanafanya shirki na hakuna dhambi kubwa, inna shirka la dhulmun adhim. Na shirki ya dunia hii ni mfumo wa utawala, ni mfumo mzima wa maisha kuendeshwa kinyume na Qur'ani na Sunna na sheria za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah amesema inil hukmu illa lillah. Yule aliyepata uchamungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule anayejua kwamba sasa hizi anahitaji nusra, kwa sababu anaishi katika utawala wa kishetani. Anafuata mfumo wa wanadamu, mfumo wa utawala wa wanadamu, mfumo wa uchumi wa wanadamu, utamaduni, mila na desturi zote za kizungu ndizo anazofuata, lakini mila ya Ibrahimu haifuatwi, sheria za Allah tabaraka wa taala hazifuatwi. Maelekezo ya manabii wote leo ambayo yako katika Biblia na Qur'ani juu ya habari za nyakati za mwisho, hakuna mahala popote duniani panafuatwa. Biblia inaelekeza nyakati zitafika, ni wakati wa kuhubiri ufalme wa Mungu. Hakuwezi kuwepo na ufalme wa Mungu wakati sheria zinatungiwa bungeni. Wanadamu ndio wanapanga namna ya kuishi, wakati aliyepanga namna ya sisi kuja hapa duniani ni Allah, ni Mwenyezi Mungu wa pekee, na yeye ndiye amepanga sheria zake, zinaitwa Taurati, amri 10. Ndio hizo hizo zilizopo katika Qur'an, ndizo hizo hizo zilizopo katika Biblia. Na kuna adhabu na sheria na makadhi ambayo yule anayevunja amri 10 za Mwenyezi Mungu, kuna hakimu, kuna mahakama ambazo Mwenyezi Mungu aliweka toka enzi za Nabii Daudi na Suleiman, toka enzi na enzi. Lakini leo watu wanafuata sheria za wanadamu, watu wanafuata utawala, mfumo wa utawala wa kibinadamu ambao sio utawala, sio mfumo wa utawala ambao Mwenyezi Mungu aliutaka wanadamu waufuate. Na Mwenyezi Mungu amesema walam yakul lahu sharikun fil mulk, na Mwenyezi Mungu hana ushirikiano na wanadamu katika swala la utawala. Yeye ndio maliki nas, ndio mtawala wa watu na ndiye mwenye kutunga na kupanga sheria za wanadamu. Kwa hivyo leo wabunge wote ni sawasawa wamejiita Mungu. Kila anayeingia bungeni na kila anayepiga kura kumchagua mbunge, maana yake anasema yule mbunge ni ana rabbukumul ala, yeye ni Firauni. Kwa hivyo wabunge wote ni sawasawa na Firauni alivyosema ana rabbukumul ala. Na ndio maana watu wanasema tutakuleteeni maji, tutakuletea hiki na hiki, vitu ambavyo ni vitu vya Allah tabaraka wa taala, wao wenyewe wana shida nyingi. Kwa hivyo shirki ya leo ni kuwafanya wanadamu kuwa miungu. Rais ni Mungu wa Tanzania, mbunge ni Mungu wa jimbo. Hii ndiyo shirki kubwa, ni sawasawa na mfumo wa utawala wa Firauni. Tunaishi chini ya mamlaka ya Firauni, tunaishi chini ya Nimrod, tunaishi chini ya Nebukadneza. Kwa hivyo mcha Mungu wa kweli aliyopata ucha Mungu katika mwezi wa Ramadhani ni ambaye anajua kwamba inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo sasa hizi yeye ni sawasawa na ashabu Kafi ambao walikataa mfumo wa utawala wa kishetani. Allah akawaambia wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kafi. Kuikimbia shirki hiyo ambayo inaendelea sasa dunia nzima kufanywa kuwa serikali moja, tokeni kimbilieni pangoni. Na tukaelekeza kwamba kabla ya mfumo huu wa New World Order ambao hata Biblia hata Qurani hakuna kanisa hakuna msikiti vitaruhusiwa, watu wote wataabudu shetani, utake usitake, na utapigwa chapa ya mpinga Kristo 666. Hakuna kuuza wala kununua mpaka umemwabudu shetani. Sasa kabla yote hajaanza, nusra ya Mwenyezi Mungu ni kumleta Nabii Ilyas, ni kumleta Nabii Elia ili watu waingie katika nyumba ya amani wakati dunia inaingia katika matatizo kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, kama yule anayestahili kuwa na amani, walam yalbisu imanahum bidhulm, ambaye imani haijachanganywa na shirki. Leo Waislamu wamefunga lakini wanashirikina, wako chini ya mfumo wa utawala wa kishirikina.
Walam yalbisu imanahum bidhulm, wamechanganya imani na shirki. Hakuna Mungu ataangalia ibada hizo. Kwa hiyo kama kuna Muislamu anasema leo anaidi wakati yeye ni mshirikina, ni muongo. Hana idi wala hajafunga wala hana Ramadhani, hana hija, hana imani, hana ibada hata moja. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kul hal nunabbiukum bil aksarina amala, niwaambieni watu ambao nyakati za mwisho watapata hasara ya vitendo vyao. Wanahisi wanafanya ibada, wameswali Idi, wamefunga mwezi wa Ramadhani, kumbe matendo yao yote ni habama tu, ni bure. Kwa hivyo ndugu zanguni, sasa basi, ili uweze kutoka katika makucha ya shetani, ambayo shetani huyu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kweli kweli. Huu ndio Uislamu nao kuingiza peponi, kukataa shirki. Ndio maana ya la ilaha illa Allah, ni kukataa shirki. Mungu ni Allah, mwenye mamlaka hapa duniani ni Allah, mwenye haki ya kutunga na kupanga sheria za wanadamu ni Allah. Nje ya hapo wewe ni mfuasi wa shetani ambaye umejisalimisha kwenye serikali za wanadamu zote. Ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa. Kama kweli wewe ni Muislamu wa kweli, ni Mkristo halisi, huu ndio wakati wa kuingia katika nafasi. Wala tattabi'u khutuwati shayatin, msifuate nyayo za shetani. Demokrasia ni shetani, mambo yote yanayohusu riba, mfumo wa uchumi wa dunia nzima unaendeshwa na riba. Riba ni shetani. Masihi Isa ibn Maryam, Yesu Kristo alipoingia pale Jerusalem, alipigana, alivunja alivunja mameza, alifanya fujo hekaluni kwa sababu alikuta nchi inaendeshwa na riba. Alichokikataza mle, fujo alizozifanya hekaluni ni kwa sababu nchi ilikuwa inaendeshwa na riba. Leo nani anayefanya kazi ya Masihi ya kuzuia riba kama alivyochukia yeye? Tanzania inaendeshwa na BOT, ni riba. Dunia inaendeshwa na World Bank, ni riba. Dunia nzima iko kwenye shirki, dunia nzima iko kwenye kufuru katika mfumo wa uchumi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wadharu ma bakia minar riba. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, msiishi katika dunia inayoendeshwa na riba. Mahala popote panapoendeshwa na benki ni riba. Kwa hiyo Tanzania nzima ni shirki, dunia nzima ni shirki. Wanadamu sasa, nani mcha Mungu atakayekataa shirki hii? Ni nani ashabu kafi leo? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Walikuwa ni vijana ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakakataa shirki, na Allah akawazidishia ucha Mungu. Waliposimama wakasema, Rabbuna rabbu samawati wal ardh lan nad'u min dunihi ilaha, Bwana wetu Mungu wetu ni yule aliyeumba mbingu na ardhi, hatutaomba kwa mwingine tofauti na yeye, hatutafuata sheria zozote, hatutamsujudia wanadamu. Leo nenda mahakamani, watu wanasujudia wanadamu, watu wanarukuu mbele ya wanadamu leo, shirki kubwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, baada ya mwezi huu wa Ramadhani sasa wakati umefika wa Mwenyezi Mungu kumwacha shetani atawale dunia kama adhabu kwa wanadamu ambao wamemkataa. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Namli, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Namli aya ya 82, wa idha waqa alqawlu alaihim, ikifika kauli juu yao, akhrajna lahum dabbatan minal ardhi tukallimuhum anna nasa kanu biayatina la yuqinun. Sababu watu wamekataa haya maneno, watu wamekataa haya maneno toka wamekuja mashehe na watu wengi wanachuoni wa dini ya Kiislamu wengine wameuawa wakizungumza maneno haya, watu wameakataa. Waislamu wamefumba macho, wamefumba masikio, wamefumba akili zao, hawataki kukubali kwamba dunia iko katika shirki. Wa idha waqa alqawlu alayhi, sasa kauli ya Allah imeshafika, akhrajna lahum dabatan min al-ard, Ndio maana tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyakati za mwisho kutakibuka na kitu kinaitwa dabatun minal ardh. Ndio hiyo New World Order inayokuja, ni hatari tupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, omba Mungu akusaidie usikutwe na mambo matatu kabla hujafanya istighfar. Dajjali hajatokeza, jua lijatoka magharibi kwenda mashariki, na dabatul ardh. Sasa dabatul ardh inaanza baada ya vita ya tatu ya dunia kuanza. Hiyo ndio safari mpaka New World inakuja, mpaka Isa ibn Maryam anakuja. Kipindi chote hicho wacha Mungu wote waliomuelewa Nabii Ilyasa ndio tunawaita waje katika nyumba ya amani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an surati Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardh. Allah amewaahidi watu wale waumini wa kweli wanaotenda matendo mema ya kwamba watapewa ukhalifa, khilafa itarudi, utawala wa Mwenyezi Mungu utarudi. Atakayekuja kusimamisha khilafa au mfumo wa utawala wa Mwenyezi Mungu unaofuata sheria za Mwenyezi Mungu, kama mfumo wa utawala wa Daudi au wa Nabii Suleiman au utawala wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Masihi Isa bin Maryam kwa dunia nzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadi la yushikana ayanzilu fikum ibn Maryam hakama muksit. Yeye ndiye atakuwa walladhi nafsi biyadi, na hapo kwa yule mwenye kumiliki nafsi yangu, muda si mrefu atakushukieni Masihi mwana wa Maryam, ambao yeye atakuwa ndio hakimu mwadilifu atakayerudisha sheria za Mwenyezi Mungu na kuvunja sheria zote zinazotungwa bungeni na mashaitani. Lakini kabla hajaja Isa ibn Maryam, ndio mfumo wa Dabatul Ardh, mfumo wa Masihi Dajjal, mfumo wa Antichrist, mfumo wa mpinga Kristo ambao utatawala dunia kutokea Jerusalem baada ya vita ya kushindana kuupasua msikiti wa Aksa. Hiyo ndio vita ya tatu ya dunia, na hapo ndipo New World Order itakapoanza. Sasa Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Ilyas au Nabii Elia atengeneze nyumba ya amani, mahala ambapo watu wataishi wakimwabudu Mwenyezi Mungu. Yaabuduna ni la yushirikuna bi shay'a, mahala ambapo wacha Mungu duniani kote wakiwa wanamsubiri Isa ibn Maryam watakuwa wamekaa mahala ambapo hakuna shirki, hakuna mfumo wa utawala wa kitawuti. Mahala hapo ni Tanzania. Kwa hivyo lazima nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, ibadilishwe mfumo wa utawala uwe mfumo wa utawala wa Mwenyezi Mungu. Hiyo kazi ataifanya Nabii Ilyasa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Sasa basi, kwa sababu dunia hii inaongozwa na mashaitani wa kijini, binadamu wote mnaowaona wanaongozwa na majini. Anayetawala dunia ni watu wanaitwa mafreemason. Uchawi ndio unaongoza dunia hii. Watu wenye nguvu za giza ndio wanaotawala dunia. Watu wanaoua watu na kunywa damu ndio wanaotawala dunia. Leo hii huwezi kuwa rais, huwezi kuwa mbunge bila kuweza kupata mpaka uwe na mtu ambaye ana uwezo wa kukupa nguvu za giza uweze kutawala. Huwezi kumiliki mabilionea. Billionaires wote 99.9% ni wafuasi wa shetani. Kwa hivyo majini ndio yanayotawala dunia. Yuallimuna nasa sihra, ndio wanawafundisha wanadamu uchawi. Kwa hivyo kuna watu wanaitwa Freemason na fedha za Freemason zote, hawa ndio wanaotawala dunia. Wengine wanasiasa, wengine wa uchumi, wengine wanamuziki, wengine wacheza mpira. Dunia inatawaliwa na majini, mashaitani wa kijini. Kwa hiyo Nabii Ilyasa na Masihi Isa bin Maryam hawawezi kufanya chochote duniani mpaka wapigane katika ulimwengu wa giza, mpaka wapigane na majini, mpaka waue majini yote duniani na wayatandike kuanzia kwa Ibilisi baba yao Azazeli mpaka wa chini, ili waweze kupisha khilafa na utawala wa Mwenyezi Mungu uweze kusimama. Ndugu zangu, Nabii Ilyasa amekuwa kimya kwa zaidi ya miezi miwili kwa sababu nilikuwa vitani napigana kuanzia kwa Ibilisi mpaka na jini wa mwisho. Wachawi wote duniani nimepambana nao katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anasema, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya surati Al-Imran aya ya 123, walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adhilla. Mwenyezi Mungu anamueleza na Nabii Muhammad pamoja na Waislamu wote duniani ya kwamba wao walipoenda katika jeshi kupigana na makafiri katika uwanja wa Badri walikuwa 300 na makafiri walikuwa 1000. Allah anasema walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adhilla, nyinyi mlikuwa watu madhalili, hamna vifaa, hamna uwezo wa kivita, makafiri walikuwa wengi, lakini Mwenyezi Mungu akakuokoeni. Junudu lam tarauha, akaleta majeshi ambayo msio yaona. Badri ilipiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mimi nimekuwa na vita na majini na wachawi wote wa dunia katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani. Mtu yoyote akija Msugusugu ataambiwa. Ndio maana Msugusugu kulikuwa kukaliki, kila mmoja anasikia makelele, anasema kuna nini kwa Nabii Ilyas? Nilikuwa kwenye vita na wachawi wa dunia nzima, mafreemason, na hata mabilionea wa Tanzania wengine wamekufa kutokana na hiyo vita. Kipindi cha vita hiyo ndipo kuna mabilionea wengine Tanzania walikufa wakati tunapigana vita hiyo. Ni vita ilikuwa kubwa nzito. Laiti kama Mwenyezi Mungu angewaonesha wanadamu kinachoendelea hapa Misugusugu, watu wote wangekufa kwa hofu. Mpaka Ibilisi mwenyewe tumepambana. Kwa hivyo leo tunatamka kwamba katika ulimwengu wa giza hakuna mchawi, hakuna shetani anamweza kwa nguvu Nabii Ilyas. Mkuu yoyote wa nchi dunia nzima hawezi kuongoza kama hana watu wa nguvu za giza ambao wanamlinda. Hawezi kuongoza dunia. Manake ukishapiga majini unaenda kupiga viti sasa, viti vinavyokaliwa na majini. Viti ni wanadamu. Kwa hivyo leo tarehe 1 Shawwal tunatangaza vita rasmi na wanadamu wanaomfuata Ibilisi laanatullah, ambao hawaelewi kwamba Allah ndio mwenye haki ya kumiliki dunia hii. Vita imeanza leo ya ulimwengu wa nyama, kwa sababu hamna jini yoyote atakayemsaidia mwanadamu. Kaishaumia, tumeshawaunguza. Kwa hivyo Nabii Ilyasa hahitaji jeshi. Nabii Ilyasa yuko peke yake mmoja, hahitaji mtu hata mmoja. Ila lazima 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 wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh. Kwa hiyo Tanzania itakuwa taifa la Mungu, Watanzania watake wasitake. Nje ya hapo dunia nzima itakuja kuongozwa na Masihi atakapokuja. Kwa hiyo wale wacha Mungu duniani ndio tunawaita wakati tunaendelea kuingia katika vita ya kupambana kuirudisha nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuirudisha Tanzania ndani ya mfumo wa utawala wa Mwenyezi Mungu. Wawe wanafunga mizigo na Ilyasa anaendelea na kazi yake huko. Safari ya kuja kusogea karibu karibu katika nyumba yao ya amani. Wasariu ila magfirati min rabbikum wa jannati ardhuha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, ambayo imeandaliwa na wacha Mungu, kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hivyo ukisoma Biblia Wakolosai inasema sisi tumeshinda nguvu za giza. Ukishashinda nguvu za giza unahamishwa kwenda katika ufalme wa mwanakondoo ambao ndio ufalme wa Masihi Isa bin Maryam. Yeye ndio hakimul adil. Kwa hivyo mdogo wake na Masihi Isa bin Maryam ndiye anaitwa Nabii Ilyas au Nabii Elia. Naendelea. Ndio maana ashikiki popote, hata misugusugu haisikiki. Ashikiki, sio misugusugu, dunia nzima huyu mtu ashikiki. Hakuna serikali inamuweza. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa kumalizia hotuba yetu anasema pili, Aya ya 199 93 anasema wakatiluhum hatta la takuna fitna wayakuna dinu lillah, na piganeni nao hatta la takuna fitna, mpaka shirki iondoke. Muislamu halali wakati kuna shirki duniani, Muislamu wa kweli kaambiwa apigane mpaka shirki iondoke, wayakuna dinu lillah, mpaka dini na sheria ya Mwenyezi Mungu iweze kusimama. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Kwa hivyo tumemaliza katika vita ya ulimwengu wa giza, tunaingia katika vita ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo wale ambao wamemwelewa Nabii Ilyasa, wamekataa shirki, waanze safari ya kuja katika nyumba yao ya amani ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kuwaandalia. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihat, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh. Hii ni ahadi ya Allah, hakuna mwanadamu atashindwa, ataiweza. Hakuna wa kuzuia binadamu. Hii imeandikwa ndani ya Qur'ani, la raiba fi, kitabu kisiokuwa na shaka ndani yake. Lazima khilafa isimame Tanzania, alafu shetani asimamishe New World Order, alafu Masihi aje kuondosha atawale dunia nzima. Muda umefika. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Mfuasi wa shetani atalia, atapigwa kuanzia majini, anaendelea kula mkongoto, zamu ya wanadamu inakuja. Watara nasa sukara wama hum bisukara, watu wataonekana wamelewa, kumbe hawajalewa, walakini adhab Allah, bali ni adhaba za Mwenyezi Mungu shadid, tena kali.
Allah.
Kwa hivyo leo hatuwahusi watu kuja kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe tayari umeshamaliza mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma, umeelewa vizuri haya mambo, automatic wewe ndio una shida na Nabii Ilyas. Nabii Ilyas hana shida na watu. Wewe ndio unahitaji nusra, ukimbilie kwa nani? Kwa Nabii Ilyas. Anza safari leo, anza safari sasa hizi, na kuita kwa jina la Allah, njoo. Wallahu yad'u ila daris salam. Ndugu zangu, huu ndio ujumbe wa leo katika siku hii ya Idi, kwamba sasa tumemaliza vita katika ulimwengu wa giza, tunaingia katika ufalme wa mwanakondoo ambao ni physical authority, mamlaka ya kimwili. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna.
Amin.
Tunaishi katika hofu ya viumbe baada ya kumhofu Mwenyezi Mungu.
Amin.
Asema atatubadilishia kutoka katika hofu hiyo, alafu tuweze kumhofu yeye Mwenyezi Mungu, tumwabudu na tusimshirikishe yeye.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo kila mcha Mungu wa kweli ambaye amefunga imana wa ihtisaba na amepata ucha Mungu, lahum daru salamu inda rabbihim, Allah anakuambieni mtapata pepo kutoka kwa Allah, ambayo pepo hiyo kabla ijaja ile yenyewe kubwa, naanzia Tanzania hapa.
Amin.
Allah atufanyie wepesi na ajalie siku hii ya Idi basi iwe ni siku ya furaha na iwe ni siku ya kula na kunywa na kupongezana baada ya kuwa tumekamilisha vita ya Badri ambayo mtu mmoja amepambana na majini yote dunia nzima na akayashinda.
Amin.
Kapambana na wachawi dunia nzima wote kawashinda.
Amin.
Sasa wakati umefika huyo mtu mmoja kupambana na wanadamu ambao ni viti vya wachawi, ni viti vya majini.
Amin.
Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wal kufru wal kafirin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alayka bikulli aduwwin lil Wal muslimin. Allahumma alayka bikulli aduwwi lil Islam wal muslimin. Allahumma alayka bikulli aduwwi lil Islam wal muslimin fi Tanzania. Allahumma damirhum. Allahumma zilzil al-ardha min tahti aqdamihim. Allahumma ij'alhum wa amwalahum ghanimatan lil Islam wal muslimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana la tadhar ala al-ardi Tanzania min al-kafirin wal mushrikin dayara. Rabbana la tadhar ala ardi Tanzania min al-mushrikin wal kafirin dayara. Rabbana la tadhar ala al-ardi Tanzania min al-mushrikin wal kafirin dayara. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma nad'uka kama amartana fastajibna kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullah akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Eid al Mubarak. Eid al Mubarak. Eid al Mubarak.